Mwambie Bwana nitie nguvu, ninataka kuendelea katika uwezo wako, ninataka kutembea katika neema yako. Haya Baba, mwambie Bwana ni kwa neema yako hata kusimamisha ndani neema katika jina la Yesu Kristo. Tunakuenzi Bwana, tunakuabudu Bwana, tunataka kukaa uweponi mwako katika jina la Yesu. Tunataka kukaa katika uwepo wako, tunataka kukaa katika miguu yako, tunataka kukaa pale, maana pale ndipo tunajificha katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana endelea kutawala katika jina la Yesu Kristo, atawala hata sasa. Hallelujah, we worship you. We give you glory. Hallelujah, tunakuabudu. Thank you, Jesus. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, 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 hata sasa, atawale tu, Mwana wa Mungu. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, hata hapa, atawale tu, Mwana wa Mungu. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, hata leo, atawale tu, Mwana wa Mungu. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, hata sasa, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, hata kwako, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, hata hapa, atawale tu, mwachie Yesu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu.
Inua kinywa chako kila mtu, tukaambie Bwana akatawale kwa ibada hii. Kila mtu, kila mtu, kila mtu akatawale kwa mama yako, umeacha kwa kazi yako, kwa jamii yako. Ambia Bwana akatawale, kwa sababu Yehova anapotawala mambo yanakuwa mazuri. Akitawala tunapona, akitawala tunafunguliwa. Yehova anapotawala tuliobebeshwa mizigo mizito na shetani inaondoka. Ambia Bwana atawale siku ya leo. Omba Bwana atawale kwa ibada ya leo. Omba Bwana atawale kwa maisha yako. Unahitaji kutawaliwa na Bwana. Kinywa chako kitawaliwe na Bwana, jamii yako itawaliwe na Bwana, kila kitu kitawaliwe na Bwana. Anapotawala, maandiko inasema yote wale walienda akitenda mema. Ambia Bwana wakati ni wake, ni zamu ya Bwana ya kutawala, ni zamu ya Yehova ya kutawala katika jina la Yesu. Tukaambie huyu Mungu atawale, tukaambie huyu Bwana atawale, tukaambie huyu Yehova atawale, tukaambie Mtakatifu atawale, mwenye nguvu utawale, utawale Jehova, utawale mwenye nguvu, utawale mwenye uwezo, utawale unaweza, Watupenda, utawale watujali Jehova, utawale, utawale Jehova, utawale, utawale, ukitawala mambo yanakuwa mazuri. Tawala ibada ya leo Jehova, tawala kwa ishara Jehova, tawala kwa muujiza Jehova, tawala Bwana ukitenda mema, tawala Bwana ukitenda mema, tawala Bwana unaweza, tawala Bwana unastahili, tawala, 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 tawala mtakatifu, tawala, tawala watupenda, tawala, tawala ni wewe. Katika jina la Yesu my Father, tunakushukuru Jehova, tunakuheshimu mtakatifu, tunalibariki jina lako, tunaliinua hilo jina katika jina la Yesu, maana Bwana ni wewe, uwezo ni wako wewe, katika jina la Yesu my Father. Watapata upako. Watapata neema. Watapata msamaha. Watapata upako. Inua mikono yako mbele ya Bwana tuombe. Twasema ni asante mchana wa leo. Wewe ni Mungu, tuko kwa sababu yako. Tunakushukuru, tunakuheshimu. Umekuwa mwema kwetu wiki mzima, ukasimama nasi, ukatulinda, ukatuhifadhi. Wengi walitamani waone siku ya leo hawakuiona. Wengine wamefungwa, wengine wamekufa, wengine ni wagonjwa. Umetujalia afya, tunao sababu za kushukuru. Asante kwa kila mmoja wetu, sifa zote na utukufu ni zako. Wewe ndiwe Mungu, tembea katikati yetu, ukiponya, ukikomboa, ukitoa watu wako nguvu katika jina la Yesu my Father. Kila mamlaka na utawala wote wa kuzimu kinyume na ibada hii uzimike na uwake moto kwa jina la Yesu. Kila mizimu ya kuituma na kutuma ikufe milele katika jina la Yesu my Father. Mawasiliano yote ya kuzimu tunakata, tunaivunja, tunayaharibu mawasiliano yote ya wachawi na waganga, kompyuta network zote wanaotumia tunakatakata katika jina la Yesu my Father. Twainua madhabahu yako upya hapa, kinyume na madhabahu yote ya kuzimu. Asante Bwana, wakati malaika zako wanapopanda kushuka katika hii madhabahu kuhakikisha ulinzi na amani ya Bwana. Wakati kama huu Bwana, tunangojea kutoka kwako kwamba Bwana utaongea nasi, kwamba Bwana kibali, simama mbele ya watu wako, kwa sababu Bwana, kwa neema zako, ni kwa upendo wako Jehova, ni kwa wokovu wako, ni kwa kibali Jehova, wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru, tunakuheshimu kwa wale wako njia wanakuja kufunika na damu ya Yesu, adui hatawaonea wengine kwa ngoma zao. Bwana, neema yako iwatoshe. As we declare no revenge mission, my Father, tuwafunika wapendwa wetu wa kanisa ya Kangundo, damu ya Yesu wasawa na wale wa Nguluni, wengine hawatafika, neema ya Bwana iwatoshe na iwalinde. Wewe ni Mungu wetu aliye sifa katikati yetu, kwa maana unaweza na unastahili. Kwa jina safi la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi unaweza ukasalimia watu wawili watatu mahali ukawakaribisha katika ibada ya leo ya pili na ya mwisho ya siku ya leo kwa jina la Yesu. Shatala mazuka lako la buka la kusika.